WhatsApp inajaza storage ya simu yako. Najua wengi mnapitia hili. Umeingia WhatsApp, umeangalia status, lakini ukija kurudi kwenye mafaili ya simu yako unaiona ile status. Au umetumiwa picha, umefungua WhatsApp, hujataka iingia kwenye storage ya simu yako, ila ukija kwenye mafaili ya simu yako unaikuta imeongezeka kwenye list ya mafaili yako. Muda mwingine zinakuwa nyingi hadi inakuwa changamoto kuzifuta. Karibu, hii ni TeknoBongo na leo nataka kufundisha namna gani ambavyo unaweza ukaizuia WhatsApp kuacha kudownload vitu bila ya ruksa yako. Sasa unachotakiwa kufanya, twende kazi. Ingia kwenye simu yako, fungua ile application ya WhatsApp unayotumia. Inaweza kuwa ni WhatsApp Business au WhatsApp ya kawaida. Nenda juu kabisa hapa mkono wa kulia utaona vidoti vitatu, bonyeza hapo. Chini utaona settings, bonyeza hapo. Ukifika setting, shuka chini kidogo, utaona sehemu imeandikwa storage and data, bonyeza hapo. Ukishuka chini kabisa hapa utaona hii feature ya media auto download. Hii ni feature ambayo WhatsApp wameiweka makusudi kabisa kwa ajili ya WhatsApp kuwa ina download vitu automatic kutoka WhatsApp na kuviingiza kwenye simu yako. Sasa hii ndio sehemu ambayo inaweza kusaidia wewe kuzuia WhatsApp kuwa ina download vitu bila ruksa yako. Sasa unachokifanya, tuna option tatu. Ya kwanza ni when using mobile data, ya pili ni when connected on wifi na ya tatu ni when roaming. Fungua hii option ya kwanza, when using mobile data. Hii itakusaidia kuzuia WhatsApp kudownload vitu pale ambapo unakuwa unatumia MB zako mwenyewe zilizo kwenye simu yako. Ukifungua hapo ukakuta hivi box vyote vimetiwa tiki, unachokifanya ni kuziondoa hizi tiki zote. Baada ya hapo unabonyeza okay. Unakuja tena kwenye hii option ya when connected on wifi, bonyeza hapo. Ukibonyeza hapo napo ukikuta option zote zimetiwa tiki, unachokifanya unaondoa hizi tiki zote kwenye viboksi na baada ya hapo unatia okay. Shuka tena hapo kwenye when roaming, bonyeza hapo. Kama ukuta pia imetiwa tiki, basi ondoa tiki zote, na kwa kufanya hivyo utakuwa umezuia WhatsApp kudownload vitu bila ruksa yako na kuviingiza kwenye simu yako. Kama video leo imekusaidia, usiache kusubscribe kwenye channel yetu, na kama una jambo lolote, basi dondosha comment yako hapo chini. Hii ni TeknoBongo, tukutane video ijayo. Bye bye.